It's that time. Celebrity Hot Seat.
Hello?
Lilian Muli.
Yes.
Good afternoon.
Good afternoon.
Billy Miya hapa hivi, Mbaruk Mwalimu, Radio Maisha, Radio zaidi ya radio.
Mambo.
Poa sana, uko fiti?
Niko poa.
Unasema Edu alikuambia ukivaa dangari kunaendaje?
We, hiyo ni story ya last week, achana na hiyo story.
Ati mama, mama, apielna.
Happy Elnad.
Aki uliua.
Lilian, yani hapa uko kwenye Celebrity Hot Seat.
Uh-huh.
Hiki ni kiti moto ambacho we are about to ask you very uncomfortable questions.
We, which one?
Are you game?
Are you ready?
I'm ready.
Oh, sasa,
Question number 1.
Uh-huh.
have you ever been a head girl before?
No, not even a prefect.
Kwa hivyo ulikuwa mbaya.
Wewe ni wale backbenchers.
I was a noisemaker.
Lakini unajua tulikuwa tunauliza muongo.
Mm-hmm.
Unajua muongo?
What is that?
Bwana
Uptown girl.
ongea Kiingereza bwana. Ni nini?
Hii shenga ujuagi.
Ah.
Tunazungumzia kuhusu forehead.
Oh!
Wasi wanasema unaikava sana Lilian.
Hapana, hiyo ni signature hairstyle.
Wewe.
Oh.
You know, kama Coca-Cola for instance,
Ehe.
Eh.
ama Fanta, ama hata Treetop,
Eh.
Ehe.
umezoea with certain packaging, si ndio?
Kwa mpigo.
So hata mimi as a brand, mimi I'm packaged a certain way.
Ehe.
Siwezi amka tu ati ninyoe nywele nikuwe ati oh, bald ama nishuke braids.
Naam.
I have a signature hairstyle.
Kwa mpigo. Question number 2.
Amazing.
Ni nini ushaifanya wakati umelewa ambao una regret mpaka leo?
Mwanzo nani amekwambia mi ukunywa?
Ah, Lilian bana.
Ah, Lilian bwana. Lilian, niseme ama niwache?
Ah.
Usichome.
Nisibani?
Usichome.
Sawa. Ningesema ile siku tukiwa mahali fulani, but wacha Billy endelee na swali yake.
Hilo.
What I've ever regretted kama nimekunywa ile drink ya wazee?
Eh.
See, maybe just losing my temper or ku lose temper kiasi ambacho hakistahiliki.
Aha. Sawa.
All right. Question number 3. The worst pickup line ushawaipata kwa mseni gani?
God, oh my goodness.
I know there are many.
Ah, wow. The worst pickup line.
Yeah.
Eh.
It's that time. Celebrity Hot Seat.
Wacha nifikirie, I'm not sure.
Tutarudi kwa hiyo. Tutarudi kwa hiyo swali la tatu, eh? Question number 4.
Uh-huh.
Kwa nini ulikataa ulidevu mko wa kampo?
Kwa nini nilimkataa Holiday hajawahi nikatia?
Ah, ulikuwa too posh for him bwana, paka anaogopa.
No, first of all, Holiday was, I think, behind me in school.
Eh. Eh.
But, of course, he was one of those really cute boys when you, ukimwona, of course, most girls used to find him very, very, very hot. Eh?
Eh.
So, I think ligi yake na yangu hazikuwa at the same league because he was extremely stylish, extremely cute.
Eh. Eh.
Na mimi bado nilikuwa mshamba kidogo.
Na kaambiaga lakini kanapenda kukaa nyuma tu.
Lakini but no, Lilian has a bright future from behind, so you understand.
Definitely.
I don't know because it's behind, so sijui.
Yaani unapokeaga sitting allowance mingi sana.
Eh?
Nashukuru Mungu tumebarikiwa.
Question number 5. Kati ya Willis Raburu, Ben Githae na Ken wa Maria, ni nani utaslap, kiss or take out on a date?
Slap, kiss or take out on a date?
Yes.
Yes.
I will kiss Willis.
Ehe.
Uh-huh.
I will take Ken Maria on a date.
Yes.
Uh-huh.
And I will slap Ben.
Mara tano.
That's a nice one.
Turudi kwa swali namba 3.
Eh.
Ay.
Pick up line.
Ile Raburu tu.
Wow. Honestly, me, unajua me, I can't answer that because me huwa sikatiwi. Mi ndio the other way round.
So wewe ndo unakatia.
Exactly.
Okay, Lilian, hebu nikatie.
Sasa sweetie.
Poa sana.
Mambo.
Mimi niko fiti.
Nikupeleke ride na Range.
Wapi?
Naivasha.
Alafu tutafanya nini?
Hapo tu viewpoint alafu turudi.
Peke yake.
Yani ingelikuwa ni mimi Lilian hapo kwa range nikwambia twende mama. Hata Timbuktu ukitaka.
Aki Lilian, thank you so much for talking to us on Celebrity Hot Seat.
Okay, thank you.
And you have an infectious smile and laughter.
Have a good day.
Wallahi tena Lilian. Ai, yawa.
Oh, thank you. Tuma DM basi.
Anayekwambia hivyo ako na wake watatu. But it's okay.
Ah, we kwenda.
Jamani.
Kwenda.
Jamani. Lakini pia we are told sharing is caring.
Kwa mpigo.
I know, right?
Thank you, Lilian.
Bye.
Bye bye.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.